Wai.
Safi vipi bwana?
Kwema za siku?
Safi tu.
Ah, za siku mbili tatu naona misele misele hatuonani.
Aisee, kwanza nikupe shukrani. Nikupe shukrani kile chumba aisee, ni kwanza nimepapenda. Yaani kiufupi sina, yani da nimekaa kwa amani sana mpaka sasa.
Ah, basi haina shida kwa sababu unajua sisi hizi ndo kazi zetu za udalali. Kwa hiyo tukiona mtu amepata sehemu amekaa kwa amani, basi ndo tunazidi kupata amani zaidi kwa sababu sisi ndo kazi zetu zinatuweka mjini.
Salma.
Abe mama.
Hebu njoo. Hebu fanya haraka bwana yeye. Hebu shika. Hapo shilingi 1000. Naomba uende kwa mangi ukanichukulie unga. Unga nusu hapo inabaki shilingi 400. Haya haraka.
Mama, kwa mangi si hadi nivuke. Sasa itakuwaje na mimi sioni?
Hivyo Salma, lini umeanza kupata jeuri kiasi hicho, eh?
Ah, aisee, mimi nikushukuru kwa hilo sana. Yaani wewe ni nani wa mtaa huu au?
Ah, mimi kuna mitaa yangu, mimi nakaa hapo nyumba ya nyuma hapo.
Ah.
Nyumba ya nyuma hapo. Siko mbali. Yaani hiyo tuna mitaa yangu, si ndio mahali na.
Ah, basi sawa, kwa sababu na mimi ni hapa hapa tena inabidi hata siku hata nipajue hata nyumbani.
Nakosa adabu eh? Kama mamako alikuwa kaburini huko, kakuzaa kizazi chenyewe hata akieleweki. Kafanya ufuska huko, kakuletea duniani. Saa hizi sisi tunateseka yani, tunashindwa kuenjoy na maisha, yeye kalala huko makaburini. Jamani.
Haina shida kwa sababu tumeshakuwa ndugu jamaa, kwa hiyo sija utapajua nyumbani.
Basi haina shida, mimi ngoja niende kwenye harakati yangu.
Poa basi tutawasiliana.
Haina shida kaka.
Poa, haina noma.
Kuwa mama wa kambo ni kipaji. Na mimi sio type yangu mambo haya jamani. Mniache. Sasa kaa hapo utakula macho yako haya.
Sawa mama, naenda.
Chezea njaa wewe. Hey, utaona hata kama ulikuwa huoni. Haya, niondokea. Tena haraka.
Odi. Masalma.
Hey, wewe vipi?
Salma kagongwa kule na pikipiki, fanya haraka kule barabarani.
Wewe wapi?
Sasa wanaanza kulia, Enu sasa wanaanza kulia. Enu, enu, utufungulie safina. Enu, utufungulie safina. Mimi sina uwezo hapo, piga ua fungua. Ah! Ah!
Kule barabarani. Vaa viatu twende, vaa. Vaa twende Masalo, fanya haraka.
Tulia basi.
Mwenyezi Mungu amfichi mja wake siku zote. Mimi nasema, unasema nikusaidieni?
Naona umeshapendeza sasa hivi.
Hili swala la kupendeza mimi kawaida yangu. Mimi sinaga shaka. Na sasa hivi mambo yanajipa milioni 10, milioni 15, milioni 20. Una shida?
Kwa hiyo ungeongezea na ile ya kwangu.
Hilo mimi halinihusu. Mimi hilo sijali wala sina matatizo na wewe.
Au sio?
Ni mifumo tu ya mahangaiko, mambo yameingiliana. Hana shida. Koma.
Haya bana, salimie huko.
Wewe niache.
Haya.
Wewe niache. Niache. Mimi na maisha yangu.
Ashura, unajua bado nakufikiria, sipati jibu kwenye kichwa changu. Inawezekanaje mtoto apate ajali na nishakwambia mtoto asiende kokote, eh? Unajua alifuata nini Ashura? Naongea na wewe, unajua mtoto alifuata nini?
Mimi nilitoka tu mara moja jamani, afu ajali ni bahati mbaya.
Unatokaje? Na unajua kabisa mtoto aone, unatokaje? Eh? Mtoto ameenda amegongwa na pikipiki juu kule. Hebu angalia tunamkuta nao hospitali. Ile ni sawa kweli?
Vipi, mbona umechelewa?
Sio nimechelewa, mama kanikataza nisitoke nje penyewe nimetoroka.
Sasa unajua kabisa hii asubuhi afu unachelewa, ndo muda tunapata hela vizuri.
Eh? Namna hiyo mtoto ameumia vile ni sawa vile, unaona ni sawa au? Nishakwambia Ashura, sawa? Jukumu lako ni kumlea yule mtoto na sio kitu kingine. Ni yeye uniambia mimi una muda na mimi, hauwezi kufanya chochote na mimi, mimi sawa nitakubali. Hata kila usiku mzima sawa. Lakini mwanangu nataka muangalie mwanangu. Kwa nini kunielewa? Eh? Yaani sikutegemea kabisa kama utafanya vitu kama hivi, eh? Sikutegemea, nimekupa dhamana ya kuishi na wewe. Nimekuheshimu, nikakuamini. Nimeacha wanawake wangapi? Eh? Nimeacha wanawake wangapi Ashura?
Mimi nimeambiwa nisicheze na wewe kisa usome shule.
Kama mimi nasema mimi sitaki shule, baba yangu ndo ananikataza nisisome shule.
Sasa ndio nimeambiwa ukianza kusoma shule ndio tucheze yote.